Wako.
Sasa jasusi mtaje wewe. Mimi simtaji.
Wanasema mnaiendesha bodi ya ligi.
Sio tunaendesha, sisi tunaendesha mpaka Simba. Wewe bodi ya ligi. Bodi ya ligi unaonea kabisa. Bodi ya ligi si kikundi cha watu 10 tu. Sisi tunawaendesha Simba Sports.
Kwa bodi ya ligi mnaiweza sasa.
Tunawaendesha Simba.
Mnaloamua linakuwa.
Sio bodi ya ligi, Simba.
Wewe juzi unalia juzi.
Simba tunawaendesha. Nyie wanyonge. Acheni kupiga kelele kwenye mpira wa nchi hii, Simba ni wanyonge.
Godi. Juzi mbona unaisha makundi sasa mbona unalia wewe?
Eh bwana, si umeona mechi imeahirishwa?
Godi. Mbona unaisha makundi mbona unalia wewe?
Angalia msimamo wa kiume.
Godi.
Hii mechi si imeenda huko. Yaani mimi nimelipa nauli yangu, nimelipa hoteli Yanga Afrika. Wamesema mechi wapi?
Zinalipiwa baadaye. Wewe unalipiwa bana, unaenda kulipa.
Imehamishwa Mbeya.
Wewe unalipiwa.
Imepelekwa wapi? Tabora.
Wewe unalipia, una hela, unalipiwa, una hela.
Shika maneno yangu. Iangalie Yanga Afrika.
Unalipiwa.
Mchezi.
Iangalie Yanga Afrika.
Unalipiwa.
Jana nilikuwa na hali
Sisi tofautisheni na nyinyi.
Wewe unalipiwa.
jana nilikuwa na hali mpaka saa 8 akasema wanaondoka safari kuelekea kesho.
Wewe unalipiwa Godi. Wewe una hela bakulipa tiketi wewe.
Kuelekea wapi?
Kucheza mechi huko Tabora.
Wapi?
Tabora, Tabora.
Wapi? Haya, kaa na mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu. Naitwa GODI YANGA kiboko ya madunduka.
Hamwendi kucheza Tabora.
Babako anaitwa nani babako?
Ah, sasa wewe mbona una haraka?
Babako anaitwa nani?
Kwani nani alisema chezi?
Eti Godi Yanga.
Wewe si unataka? Kaa na mimi kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Babako ni Yanga.
Naitwa GODI YANGA kiboko ya madunduka.
Lakini bodi ya ligi ndio inayopanga.
Nimekaa pale, mimi sisharudi na.
Eti inapaka bodi ya ligi na Godi.
Ah, wewe una shida gani?
Bodi ya ligi je nani?
Wewe si una haraka? GODI YANGA niko hapa.
Bodi ya ligi ndio inapanga.
Bodi ya ligi ni nani?
Yanga sana ni mechi inafuata.
Sina
Na sasa
Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Prison.
Si ndio tarehe ngapi?
Mechi ilipiwe Mbeya tarehe 12.
Tarehe 12.
Wapi?
Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Mechi kwa Tabora.
Ah, isubiri uione.
Godi
Kwa hiyo haipo.
Ah, sasa si wewe si unasubiri kwani haupo? Au una uhakika?
Iko juu ya bodi ya ligi.
Mombe Mwenyezi Mungu akupe uhai.
Godi,
Uhai na
Inakuja na
Godi,
uhakika nao.
surprise Godi.
Godi, Godi, Godi.
Takuja na surprise kubwa sana ambayo wewe mwenyewe hujawahi kuiona.
Godi Yanga. Godi.
Watu Godi.
Godi. Hauchezi.
Amchezi imerudi but
Hauchezi tena.
Mimi nimekwambia wewe nani kasema acheze?
Si nyie hapo.
Mbona una haraka? Mimi si ndio nimekwambia hivi, wewe si unatamani kuona? Wamekwambia tarehe 12. Niko hapa GODI YANGA kiboko ya madunduka.
Kuna wana Yanga ambao wanataka kwenda uwanjani, unawahakikishia nini sasa? Waje uwanjani
Hey, hapo wasikize bodi ya ligi. Kwani bodi ya ligi washatoa ratiba?
wanataka kusikia kutoka kwenu.
Ishatoka.
Mimi nimesikia tu wametoa ratiba prison. Bodi ya ligi bado taarifa sijaiona.
Wanatoa.
Nionyeshe.
wameonesha kuna
Tarehe 12.
Nionyeshe. Nionyeshe mechi ya Hassan Mwinyi hapo kwenye bodi ya ligi.
Wanatoa.
Nionyeshe hapo. Nikiona hapo nakwambia wanaenga wasogee.
Si Tanzania Prison amechagua uwanja nyumbani Ali
Ah, sasa prison
Tabora.
Hassan Mwinyi.
wametangaza bodi ya ligi ndo bodi ya ligi si ndio wameahirisha mechi.
Tabora.
Si ndio timu mwenyeji?
Wewe je,
Nionyeshe.
Si ndio timu mwenyeji?
wewe kama wewe mechi ya dabi, wewe mbona Zanzibar?
Una bando? Bando hili hapa. Bando hili hapa. Bando hili hapa.
Eti Godi, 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 mechi ya dabi kafika nani Zanzibar?
hususan limewaka.
Si wewe?
Nenda kwenye bodi ya ligi, ingia ligi kuu.
Wewe tulia, bodi ya ligi alikutangazia mechi. Wewe una haraka wewe mnyonge jamaa bwana.
Godi sio mnyonge.
Godi
Wewe utanipigia mimi kelele tu.
Wewe ndo una kelele nye Yanga.
Shika.
wamesema kama Yanga hatacheza mechi hii itakuwa kuna uashiria mkubwa Yanga anaiendesha bodi ya ligi kama hatacheza mechi hii.
Shika, ingia hapo bodi ya ligi. Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mashabiki na wanachama wa Simba
Soma kanuni tu. Kanuni si zipo zinazoendesha mpira. Kuna
wanasema
Wewe mbona kufuata kanuni wewe?
sheria kuna sheria za mpira afu kuna kanuni. Kanuni za ligi zinasemaje?
Godi, wewe mbona kufuata kanuni wewe? Godi, wewe mbona kufuata kanuni?
Wewe soma hapo, kanuni za ligi zinasemaje?
Wewe mbona kufuata kanuni wewe? Mbona kufuata kanuni?
Eh bwana, asanteni.
Wewe mbona kufuata kanuni?
Mchana mwema.
Godi, hichi ambacho mnakizungumza ni kama vile nguvu kubwa inatumika kupata pointi 3 nje ya uwanja na sio ndani ya uwanja.
neno lako la mwisho.
Ndio.
Kwani nje ya uwanja anacheza nani mpira? Maana mpira sisi tunaangalia Azam TV.
Sema mnamaliza mambo nje.
Nje ya uwanja.
Sisi tunaangalia mpira pale.
Kama nilivyosema hapo, nje ya uwanja. Timu hawana timu yao.
Yaani
Hawa wanaong'ang'ania
Timu
mipango mingi.
nje, wanaosema nje ndio maana wanazidiwa.
hawana timu hawana timu yao.
Na maana nje timu hawana. Ndio maana wanazidiwa.
Timu hawana, si unaona mechi ya dabi?
Sasa kama nimekwambia ndani ya uwanja dakika 90 sisi tunaona.
Man of the match. Lazima tu. Man of the match juzi dabi.
Kwa hiyo unakiri kwamba ndani ya uwanja hamna ushindani kuliko nje ya
Lazima tu, sio diara.
Waulize kama walizulumiwa, wanasema ni mwalimu, si wangefunga lingine.
uwanja.
Unajua ukiwa timu bora upigi kelele.
Wewe ulipo goli hapo. Wewe unafunga wapi?
Mimi goli watu wanakataa pako, wanakataa, sisi tunafunga lingine, wanakataa tunafunga lingine.
Wewe mbona hujafunga goli wewe? Kama una striker.
Wewe ukataliwa goli moja funga lingine.
Wewe mbona hujafunga goli? Wewe mbona hujafunga goli kama una striker wewe?
Kupiga kelele eti wanataka eti pointi 3 nje ya mpira.
Wewe una striker wewe.
We. We.
Wewe una striker wewe.
Oya we.
Una dube na una dube, una depu, mbona kufunga goli?
Wewe. Na shati lako la keko ili kweli unanilia pointi 3 nje ya uwanja. Huyu mzima kweli huyu? Hawa wasijichanganye mwanangu. Mimi nawaambieni ukweli.
Nyie hauna timu goli, nyie hauna timu.
Katika kitu wana Simba mnajichanganya na wazee wenu.
Goli timu nyie hauna timu, hauna goli.
Msituone tumekaa kimya. Yaani usije ukalilia pointi 3 na Yanga Afrika nje, nje, nje.
Wewe unakiri goli halali. Wewe unakiri wewe.
Nje mna
Niko pale mpira
Wewe unakiri.
kikosi cha
unakufa nchi.
Kesho Simba wanacheza na Singida. Mchezo uliopita mlipata ushindi wa goli
Wana mechi nyepesi bwana wa Singida ndugu zao. Wewe wamewapa soa bure,
Hao ndo tai lao.
nyinyi pengine.
Hao ndo tai lao Singida.
wamewapa soa bure, wamepewa kibabage, wanapewa mpaka viongozi, chama kapewa, wamempa sasa nini?
Hao ndo tawi lao. Tawi. Sio na juzi.
Chama wamepeana, sio nani?
Wewe mbona wachaji mkopo? Wewe mbona wachaji mkopo?
Wanapeana tu. Ah, napo kuna timu bwana, mechi na Singida hamna mechi hapo.
Nani? Na Malo je? Na Malo mbona mkopo?
Hamna mechi hapo. Sina kwambia
Na Malo je?
Mechi na Pamba wakitoka
Simba na Pamba. Ah, Simba mechi yake na mwanaume mmoja tu, nchi Yanga Afrika.
Na Malo je?
Simba ndo mechi yake, hao wengine wote kamkuta
Na wewe je?
Bwana, tuzungumzie hili. Taarifa limetoka rasmi kutoka kwa msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC, Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Mechi kati ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC siku ya Jumapili itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. According to Zaka Zakazi.
Sio Zaka Zakazi. Na bodi ya ligi watatangaza.
Wamewarudisha pale.
Sisi ndo tulikuwa tunabataka pale. Pale kwenye pichi kubwa.
Muongo bwana.
Azam pale ndo tunamfungaga mara zote, kala 4 pale, kala 2, kila siku anafungwa Azam.
Uongo. Muongo. Ah, wapi?
Hata ingekuwa Chamazi.
Na ya kubomoa kwa Mkapa.
Azam Chamazi na Yanga aje kushinda.
Steven Sila wapi?
Sio nakwambia, mimi nimeenda pale nimeshinda mechi 2.
Steven Sila. Steven Sila. Steven Sila goli.
Nimeenda pale nimefunga na Gadiel Michael, nimeenda pale nimefunga Dube, nimefunga Pacome, umesahau.
Steven Sila. Eti Steven Sila mpaka kubomoa pale kwa Mkapa.
Chamazi na Mayele pale pale.
Sikakufunga pale pale.
Pale pale Azamu uulize rekodi yake Chamazi na Yanga ikoje? Kashinda mechi ngapi, kafungwa ngapi? Sasa mbuse huku Benjamin ndo kafa mara kibao, mara milioni. Azam tangu kapanda ligi kuu pale Benjamin Mkapa ndo kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko maisha yake.
Sawa sawa.
Azamu anamuoneaga kolo tu kidogo, udugu wake ndo wanapeana, wanaangaliaga mechi za kugawana. Sisi sio mtu wa kugawana naye, sisi tunakanyaga tu.
Inasemekana ya kwamba ndugu pia amehusika kuichukua kuipeleka pale.
Nakwambiaje? Sisi tunakanyaga. Waambieni Azamu ana mechi na Yanga Afrika. Kama walimtanguliza huyu kisasampa sio kidampa, maana Simba huyo kama kidampa tu.
Si mbali na juu.
Sisi Simba ni wetu, tunaamua sisi tumfungaje. Tushamfunga mara 6.5 mpaka sasa hivi 6.5 na bado anahangaika, wanatetemeka. Bwana ngoja niwahi kazini, nimetoka Mbinga leo. Tajiri bwana wa Ilesi kasema waandishi wa habari ana jambo na nyinyi, atakuja kwenye mechi na Azam FC. Kwa Wailesi atakuja mechi na Azam, ataonana na waandishi wa habari, ana jambo la kusema kidogo. Kwa waambieni wa Tanzania, Wailesi anakuja Dar es Salaam kuja kuzungumza na Watanzania.
Inshallah God, shukrani sana.
Asante sana.
Umefunga lakini.
Sio umepanda? Ah, shekhe, mimi mpanda mapema tu. Ndo nimeanza sasa hivi nani usiku wenye cheo. Kwa naanza kuitafuta Lailatul Qadr.